بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1442، katika darsa kitabu أخلاق حملة القرآن للإمام محمد بن الحسين الآجري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Bado tuendelea na babu akhlaqi man qaraa alqur'ana la yuridu bihi Allah azza wa jalla. Tulifikia قول المصنف رحمه الله تعالى، قال: أخبرنا أبو محمد عبد الله بن صالح البخاري قال: حدثنا مخلد بن الحسن ابن أبي زميل قال: حدثنا أبو المليح قال: كان ميمون ابن مهران يقول: لو صلح أهل القرآن صلح الناس. اي والله. ميمون ابن مهران رحمه الله أسمى: لو صلح أهل القرآن، لو كما wangetengenea watu wa Qur'an waliobeba kitabu cha Allah, salaha an-nasu, watu pia wangelitengenea. يقول الشيخ عبد الرزاق: لأن أهل القرآن قدوة للناس، sababu watu wa Qur'an ndio mfano unaoigwa na watu. فإذا صلح أهل القرآن اقتدى الناس بهم في الخير وأتموا بهم. Ikiwa watatengenea watu wa Qur'an, watu watawaiga katika kheri waliokuwa nayo na watawafuata katika kheri kama ile, ikiwa wao ndio viongozi wanaoongoza watu katika kheri kama ile. Lakini almusibata idha fasada ahlu alquran, sasa msiba ni pale wanapoharibika watu wa Qur'an, ahlu alquran wanapoharibika. Kam sayakunu lahum min jinayatin ala an-nasi wal mujtama'i alladhi ya'ishuna fihi, ni jinai kubwa lilioje litakuwa wamelifanya kwa watu na mujtama wanaoishi, sababu watu watawaiga katika uovu waliokuwa nao. Sasa hivi umma ile hali iliko au iliyoko, wahitajia watu ambao watakuwa ni mfano kwao kuwaiga, na hakuna watu ambao waweza kuwa mfano mzuri katika mujtamaat kama ahlul Qur'an. Lakini isiwe watu wa Qur'ani ndio itakuwa ni mfano mbaya, wakawa wafanya mambo ambayo yatawapelekea watu kuona kisichoridhisha na kisichomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa wao. Na yale yasiyoridhisha ni mengi ameyataja al-Imam al-Ajurri rahimahullah katika mlango huu, na tumeyazungumzia mengi huko nyuma, na bado yamebakia baadhi yake atayagusia gusia hapo kiasi cha kumalizia mlango huu. Kwa hivyo ni jinai kubwa na uovu mkubwa watakuwa wameufanya ahlul Qur'an kwa mujtamaa wao ikiwa wataharibika.
Fasalahu ahli alqur'ani salahun linnas, kutengenea kwa watu wa Qur'ani ni kutengenea kwa watu, na hili watakikana wafahamu. Usijione wewe ni mtu mdogo umehifadhi kitabu cha Allah, la, chunga watu wa kutizama. Na wengi katika watu leo, kama nilivyowahi kuwatajia huko nyuma, wakimuona mtu amehifadhi Qur'an wamchukulia kuwa ni mwana wa chuoni mkubwa, na pengine haelewi moja katika kile alichokihifadhi, lakini watu wamuona ni mwana wa chuoni. Kwa hivyo ikiwa atatengenea yeye, basi na wao watatengenea biidhnillah. Na ikiwa atakuwa yeye ni mwenye kuharibika, na watu watasema kuwa ikiwa fulani amekunywa kitabu kizima cha Allah subhanahu wa ta'ala katika kifua chake, kisha iwafanya yale, sasa afadhali mimi ambaye pengine sikuhifadhi lakini nafanya maovu kweli, kiniangalia yule amehifadhi Qur'an kisha vuta bangi, mimi navuta sigara tu, simwanze na yule mwanzo, namna gani anavyofanya uovu katika mujtamaa ikiwa atakuwa muovu. Na akitengenea, na watu pia watatengenea, watakuwa hawana pa kukimbilia katika yale maovu wanayoyafanya. Kwa nini usiwe kama fulani? Masha Allah. Na wewe tizama tu hata kwa vijana wadogo, tizama vijana wadogo, familia ambazo wamehifadhisha watoto wao Qur'an, utakuta kuwa katika ile ile familia, kwa mfano, watoto wa ndugu zake yule aliyehifadhi Qur'an huwaambia haswa watoto wao, kwa nini hamui kama mfano wa fulani ikiwa amenyoka? Na akiwa kinyume cha hivyo atasema si afadhali watoto wetu mekwenda kupoteza muda kule, amehifadhishwa Qur'ani yeye, akimaliza hamtizame vile huko kichwa amekinyoa kama njiwa, si kama mdudu gani. Ukimwangalia hivi vitendo vyake viovu, si afadhali watoto wetu bwana? Ya nini kupoteza muda wote? Amempeleka tena, amempeleka boarding, mtoto amekaa amekula maharagwe kule, kisha akija hapa hakuna tofauti yoyote na hao. Maona namna gani watu uharibifu huu ndio uharibifu unavyopatikana, hivi ndivyo uharibifu unapopatikana. Kwa hivyo fasalahu ahli alqur'ani salahu linnas wa fasadu ahli alqur'ani fasadu linnas, tuwachunge sana. قال رحمه الله: أخبرنا أبو محمد عبد الله بن صالح البخاري قال حدثنا عبدة بن عبد الرحيم المروزي قال أخبرنا عبد الله بن يزيد المقرئ قال أخبرنا حيوة ابن شريح قال حدثني بشير بن أبي عمرو الخولاني أن الوليد بن قيس حدثه أنه سمع أبا سعيد الخدري يقول رضي الله عنه: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يكون خلف بعد سنين، أي يخلفون السلف الصالح بالشر. خلف chipukizi waovu, watakuja chipukizi waovu baada ya miaka, yani baada ya salafu salih kuondoka, wao watakuja, lakini watakuja na shari, wabisu'i al-amal, kuja na matendo maovu, min idha'atin lis-salati wattiba'in lish-shahawat, kuzipoteza swala, kufuata matamanio ya nafsi, wa ghairi dhalika min al-atham, na mengineo katika madhambi atakayofanya. Yakunu khalafun ba'da sinina adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Wal-ghayyu huwa wadin fi jahannam, ni bonde lililoko ndani ya moto wa jahannam. Waqila huwa al-uqubatu al-'azimatu al-ghalidhatu ash-shadida, na pia kauli nyingine ni adhabu kubwa nzito yenye kuumiza, adhabu kali wataipata watu hawa. Thumma yakunu khalafun yaqra'una alqur'ana la ya'du taraqiyahum, kisha watakuja chipukizi wengine wataisoma Qur'ani haitapita mitulinga yao.
Taraqiyahum, taraqi jam'u turquwa, وهي العظم المشرف بين العاتق وثغرة النحر. Umfupa hapo iliyoko baina ya mabega na hii tundu iliyoko katika shingo hapo katikati, mitulinga hii tu, mifupa miwili juu ya mbavu kabisa, juu kwenye kifua hapa juu kabisa. Wa inda kulli insani turquwatani, kila mmoja ana mitulinga mawili, turquwa. Wa maana qawlihi la yujawizu taraqiyahum ay anna haddahum min alqur'ani min at-turquwati wama fawq. Kile wanachokipata katika Qur'an ni kuanzia mitulinga kwenda juu, yani kwenye koo zao na mdomo basi. Wa amma alqalbu alladhi huwa mahallu alaqli walintifa'i fala yasilu ilayhi alquran 'indahum. Ama moyo ambao ndiyo sehemu ya kufahamu na kunufaika, ile Qur'ani haifiki katika nyoyo zao. Na hii ni sifa Mtume sallam aliwapa Khawarij na ahlul bid'ah, ndivyo walivyo. Aweza kusomewa aya ya Qur'ani iko wazi kabisa katika hukumu ya jambo ambalo yeye alikhalifu na akakakamaa katika kile anachokifanya. Mpe aya wazi wazi. Kwa mfano, mwambie mtu wa Burda, ukikutana na mtu yoyote wa Burda, mwambie yale maneno katika Burda, kwa mfano, wa min ulumika ilmi al-lawhi wal qalam, ni makosa kuwa sehemu katika ilmu ya Mtume sallam ni kujua kilichoko katika lawhul mahfudh na kilichoandikwa na kalamu Allah alipoiamrisha iandike. Mwambie hili jambo ni makosa, hii ni ghuluu ya kupita mipaka, hii ni sifa ya Allah, si sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwambie haya maneno uone kama atakubali. Mfano tu nakupa, uone kama atakubali. Kisha yule yule atakuja kusoma Qur'an, asome aya asema qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Hii aya isome kwa hakuna anayejua ghaib walioko mbinguni na ardhini isipokuwa nani? Allah peke yake. Na pia atapita pita asome aya katika Qur'ani ambayo Mtume sallama aamrishwa kusema walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su. Ataipitia hii aya, lakini imefika katika moyo wake? Haijafika, kwa sababu hata ukimwambia maneno hayo hakubali. Na mimi nawapa mfano huu na ni challenge, uone mtu wa Burda mmoja akubali maneno. Na yule atakayekubali basi ataiwacha yote, haikubali, kama walivyowacha wengi alhamdulillah walipofahamu haki katika hili jambo. Wale wanaoitaka haki. Kuna watu ambao walikuwa wakifanya mpaka mamaulidi ndani ya majumba yao, kisha walivyoifahamu haki wakaipiga vita bid'a hii na kuiwacha. Mshamuona mtu wa sunna kisawasawa, mtu wa sunna, atuzungumzie watu wa bid'a mahizbi, zungumza mtu wa sunna salafi, hata kama amepita pita hivi nafsi yake ikamghuri akarudi rudi nyuma katika sunna, na ukamwona piga matwari. Sasa ninaamua, najua kuwa sunna kupiga matwari na kuimba kufanya maulidi. Ushamuona? Huwezi kumuona, sababu ile ni batil. Lakini tuwaona wengi ambao walikuwa katika hii batil wakaiacha, alhamdulillah, kwa kuifahamu haki wakaikubali. Lakini wale wanaoitwa die hard, hata ukamtolea dalili katika Qur'ani na Sunna hawezi kukubali, tabakia pale pale, bali yafikia hali mpaka usema kuwa ambaye hafanyi hivi hampendi mtume. No. Hampendi mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. طيب، قوله ويقرأ القرآن ثلاثة، na wataisoma Qur'ani watu aina tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno, Mu'minun wa munafiqun wa fajirun. Kwa hiyo hivi kuna watu wasoma Qur'an leo ni wanafiki, naam. Kuna watu wasoma Qur'an leo ni fujar, naam. Na kuna watu wanasoma Qur'an mu'minun. Vigawanyo hivi amesema Mtume sana. Kwa si kila anayesoma Qur'an ni mu'min. Fahamuni hili. Aweza kuwa yuisoma Qur'an lakini ni munafiq. Naweza kuwa aisoma Qur'an lakini ni fajir. Haya maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa usighurike na kila anayesoma Qur'an. Awezekana aisoma Qur'an na ni munafiq. Na awezekana asoma Qur'an na ni fajir, kama atakavyoeleza sifa zao ziko vipi. Na pia awezekana asoma Qur'an mu'min. هذا الشاهد من الحديث، ليس يوم ndio shahid katika hadith. وهو أنه يقرأ القرآن من ليس من أهل القرآن. Kwa kuna watu wasoma Qur'an lakini si katika watu wa Qur'an. فيقرأه المنافق والفاجر وربما حفظه أحدهم كاملا. Wataisoma Qur'an wanafiq na waovu, na pengine aihifadhi mmoja wao Qur'ani yote mwanzo mpaka mwisho, akawa hafidhi mbovu, hafidh lakini mbovu. فعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن كمثل الأترجة ريحها طيب وطعمها طيب. Mfano wa mu'min anayesoma Qur'an ni kama tunda la uturujja, harufu yake nzuri na ladha yake tamu sana. ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن كمثل التمرة، na mfano wa mu'min asiyesoma Qur'an ni kama tende, la riha laha wa ta'muha hulu, hana harufu, tende haina harufu lakini ladha yake nzuri tamu, mu'min. ومثل المنافق الذي يقرأ القرآن مثل الريحانة. شلون مريحاني huku hapa nje una harufu, saa nyingine hapo ukiswali safu ya kwanza wasikia harufu yake, wahisi harufu yake, upepo ukipiga hivyo, inshallah harufu nzuri. Mfano ameupiga Mtume sallallahu rihuha tayyibun, lakini ushachukua mrehani ukautafuna, wa ta'muha mur, lakini ladha yake chungu sana. ومثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة ليس لها ريح وطعمها مر، كما mfano wa handhala, mti huu hauna harufu na pia ladha yake ni chungu. Yule mwingine amesoma Qur'an, watu wakaona mashallah soma Qur'an, ikawa wamdhania vizuri, harufu yake ikawa, lakini kumbe undani wake ni munafiq, haamini yale anayosoma. وهذا الحديث أخرجه البخاري ومسلم. Hivyo hapa Mtume sallam athibitisha kuwa kuna wanafiki wafanya nini? Waisoma Qur'an. فقال بشير فقلت للوليد، ndiye الوليد ambaye amepokea hadithi kutoka kwa Abu Sa'id Al-Khudri, ma haula الثلاثة ay bayin li wa waddih li ma hum, hao watu watatu hebu nibainishie ni vipi, mu'min, munafiq na fajir katika kusoma Qur'an. فقال المنافق كافر به أي يقرأ القرآن للمراءة، منافق أصوم قرآن كجيونيشة أو لأغراض دنيوية فحسب، أنا ملنغو yake kidunia basi. وهو في حقيقة الأمر كافر بالقرآن، na ukweli wa mambo yeye aikufuru Qur'an, haitakidi kuwa ni maneno ya Allah, akufuru Qur'an, huu munafiq. Walfajiru yataakalu bihi. Jamaa hii sasa iangalieni vizuri, makini sana. Walfajiru yataakalu bihi ay yaqra'u alqur'ana liyataakkala bihi fayaj'aluhu bidha'atan lahu, huyu aisoma Qur'ani kwa ajili ya tumbo lake ili apate kula. Malengo yake katika kusoma Qur'ani ni kula, akaifanya Qur'ani bidhaa yake ya kula Qur'ani.
Na ndio wale niliowaeleza. Na huyu aweza kuwa ni ilmu ya kisheria nayo, akaifanya ilmu yake ya kisheria kuwa ni bidhaa aitumia. Hao pia wako. Na hao mara nyingi utaona hawana misimamo, hao ambao wafanya ilmu yao ya dini na kusoma kwa Qur'an ni bidhaa, wallahi hawana misimamo, kwa sababu maslaha yanapopatikana yeye yuko. Kuna watu subhanallah, yani samanini nitatumia lugha hii, ni kama khuntha, hujui mume hujui ni mke, tena khuntha mushkil, haeleweki, yuko huku ama yuko huku, atatiza kweli kweli. Mara wamuona yuko huku, mara wamuona yuko kule. Yote yanayompelekea huko nini? Ni kuwa ataka kula kupitia ile ilmu ambayo Allah amempa. Na hili jambo ni hatari sana, tuchungeni sana tukaingia katika kuwa katika hao waliotajwa kuwa ni fajir. Umehifadhi Qur'an lakini fajir, muovu. Kwa nini? Kwa sababu waitumia Qur'an ndio kisani chako cha kuzunguka kutia ntele ndani ule. Na hao wako wengi katika mujtamaa, wengi sana. Mna mtu amehifadhi Qur'an, kichwa cha mzunguka tu, afikiria yeye ende wapi, afanye akale pale, akale pale, akale pale. Wako namna hiyo. Na hili sasa hivi limeingia sana kwa watu wanaosoma ruqya, pamoja na kuwa hakuna makosa yeye kuchukua kwa ile ruqya anayoisoma, lakini wakafanya ndiyo malengo haswa, mpaka watu wakafungua na studio zao, ikawa malengo yao makubwa ni huko, yani mpaka wamuona huyu mtu ntamaa, huu ntamaa huyu, malengo yake makubwa ya nini? Si kumsaidia ndugu yake Muislamu. Akipewa alhamdulillah amekupa, na ikiwa atakubaliana yule mtu hakuna shida, basi kitu ambao maaguli, kwa sababu ni kazi wafanya kama mfano wa daktari, na achukue baada ya kuwa yule mtu ashamfanyia nini, ashamfanyia ruqya na Allah subhanahu wa ta'ala akampa shifa kama alivyofanyia yule sahaba. Lakini kikao kimoja shilingi 5,000, basi atamsomea wewe, haya time shakwisha, huyo atoke enda zake, kuna mwingine kule. Wako watu wafanyia. Ama atakwambia lazima ununue madawa kwangu, ukisikia madawa ndio utatiwa hapo sasa. Asali shilingi 500 utauzwa 2000, aka utajua hiki nini. Basi jamani, oneni watu huruma. Ama watakaoende kwa waganga, mwisho watakwenda kwa waganga, wende wakafanya shirki. Allahu musta'an, Allahu musta'an. طيب، قال والمؤمن مؤمن به فهو من أهل القرآن حقا وصدقا. مؤمن آمين القرآن كأهل القرآن حقا وصدقا. قال رحمه الله تعالى: حدثنا أبو بكر ابن أبي داود قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم بن زيد قال حدثنا سعد بن الصلت قال حدثنا الأعمش عن خيثمة عن الحسن قال: مررت أنا وعمران بن حصين على رجل يقرأ سورة يوسف. الحسن alipita pamoja na Imran Hussein radhiallahu anhu kwa bwana mmoja asoma surati Yusuf, mashaallah. Faqama Imran yastami'u liqira'atihi, na hiyo onyesha kuwa alikuwa na sauti nzuri, yasoma vizuri ile sura. Kasimama yeye pia sahaba msikilize kusoma. Falamma faragha sa'ala, ay falamma intaha min alqira'ati talaba min an-nasi an yu'tuhu shay'an min al-mal. Alipomaliza kusoma, haya jamani, mchango, fanyeni mchango, kawaomba wampe pesa. Fakanat qira'atuhu min ajli al-mal, ikawa kisomo chake ni kwa ajili ya nini? Ya mali. Kisomo chake malengo yake ni mali. Fastarja'a Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu qala inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. وهي كلمة تقال عند المصيبة. Na hii ni kalima inayosemwa wakati wa msiba. وهذا الذي رآه لا شك أنه مصيبة عظيمة. Na hiki alichokiona bila shaka ni msiba mkubwa sana, msiba. وهو رؤية رجل يقرأ القرآن ولعل صوته حسن لاجتماع الناس عنده واستماعهم لقراءته، ثم إذا فرغ قال أعطوني مالا. Umkuta mtu amekaa asoma Qur'an, pengine sauti yake ni mzuri, watu wakishakusanyika pale kwake wasikiliza Qur'an, akimaliza sema nipeni mali, nipeni kitu, soma vizuri mimi Qur'an hapa. Na hii sana iko kwa wale walinganizi wale, akimaliza tu muhadhara, ya jamaa tufanyeni mchango, haswa wale jamaa zetu wale wa matayo matayo, tena wako wazuri wale, wajua kuchangisha wale, naweza kutangaza aswa, jamani hatutaki mchango wowote sisi, hakuja hapa kwa ajili ya mchango. Kuna mmoja ajulikana, na wale mara nyingi ni watu wa vichekesho, na watu siku hizi sijui wana kitu gani kupenda kucheka tu, yani alete vichekesho basi wacheke tu. Sheikh fulani bwana iwachekesha kweli. Bwana akaletwa akaanza kuzungushwa misikiti na mahizbi, ilikuwa sijui wana mchango wa nini. Maal asaf wa huyu anayetoa muhadhara na wale ambao wako pale wote hao ambao wamempokea hao sasa wenyeji wote warongo. Sababu kuna msikiti na ujua ikhwa mmoja katika awamu mtu mzima aliswali pale, wakaambiwa shekhe hakuambia chochote, ataka tu msikize maneno yake, na yeye ni mgeni wenu, basi mkirimuni kwa kumsikiliza. Hakuwaomba pesa, hakuwaomba chochote. Kumbe ni masiada, mtego ushatengenezwa. Jamaa wakaanza kutekeshwa, wewe wakatekeshwa kama ambaye watu ulevi vile, wachekeshwa kwako kwako. Na watu wa Mombasa mashallah wapenda vitekesho, cheka cheka. Wakimaliza kucheka, haya jamani, basi kuna jambo fulani hivi, mgeni wetu anakuja hivi hivi, tutamuondoa hivi hivi jamaa, tutamuondoa hivi hivi. Haya basi tuanze mchango, utatoa hata shilingi 50 yako ya matatu utaitoa, tutembea miguu. Namna watu wanavyojua kuzungumza. Wako mashekhe fulani hapa wajulikana, ikiwa msikiti watakufanya mchango fulani, sema apewe khutba ya Jumaa tu, basi wale waliokaa pale au jamaa wana tekniki hao, wako vizuri sana katika kufanya michango. Tasimama pale mbele, kisha waangalie wale ambao yuwaona matajiri, wewe fulani, awataje kwa majina, fulani fulani fulani, nataka 200,000 hapa, mtapanga wenyewe, mtapangana vipi? Salala jamani. Haya, nashuka sasa. Kuna wale watu wa wastani na wajua wewe na wewe na wewe, nyinyi 100,000. Toshuka. Ilikuwa imebaki ngapi vile kadhaa? Si lazima jamaa, anayetaka atatoa kwa uwezo wake. Lakini jamaa umebobea katika mambo kama haya. Na ndio pale yule mmoja alisema haya watu wasitoke hapo, yeye pia ajifanya na usurubu huo, fungeni milango, watu wasitoke bila mifuko sijui 200 ya simiti, mifuko kadhaa hivi, taja idadi. Jamaa mmoja ami akasimama, na wewe utatoa ngapi shekhe? Sema yangu maneno ni mchango wangu. Ya ayuhan nahnu, sikusema hivyo, sema ya ayuhan nas. Hawa ndio wanaokusudiwa hapa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ikiwa yahitajika sana, yawezekana kufanyika, lakini siwe ndiyo daidan, yani daiman watu wameketi michango. Kuna misikiti kila Ijumaa kuzungushwa kapu, kila Ijumaa kuzungushwa kapu, kwa changishwa nini? Wasema biliataa. Jamani, hivi kwa kukosekana Waislamu wawili watatu wenye uwezo wakasimamia biliataa ya msikiti, mkawafuata mkawaambia, bwana, hii aibu gani hii, kila Ijumaa kapu lazungushwa hapa? Watu wasikiliza khutba, waharibu khutba Jumaa yao kwa kushikashika makapu.
Atoe pesa mfukoni atie kwenye kapu ama boksi. Kwa nini? Tutengenezeni tu ahwali zetu. Watu wajuana, urongo. Waweza kusema msikitini kuhitajika 100,000 kwa mfano. Ukichangisha pale kupata shilingi 200. Lakini nyinyi mwajua wale wenye uwezo, kwa siri tu mfuate mtu, bwana wewe una uwezo, kuhitajika jambo fulani fulani, hata pesa usitupe wewe, simamia tu jambo kama waweza. Naweza, he wallah. Hawezi basi usimng'ang'anie. Funga mlango. Ya nini kung'ang'ania watu jamaa? Mutafukuza watu misikitini nyinyi. Wang'ang'ania kweli kweli. Sala hii tabia mbovu hii. Si tabia nzuri kung'ang'ania watu. We mweke ardhi tu, hii hapa sisi tufanye jambo fulani. Waweza, karibu. Huwezi kujua hali ya yule mtu, waweza kuwa wakati ule ana dhiki, na ndio pale ukapata watu waweza kukupa jawabu likakuudhi, kisha ukakaa waanza kuwazungumza, lakini wewe uliwafuata kwa usulubu mbaya. Kuna watu wamegura misikiti kwa sababu ya mambo haya. Imamu akifikiria tu mchango usimama, wewe utatoa 10,000, wewe utatoa, wewe umeziweka hapa, umeniwekea. Taratibu baba, taratibu. Ikiwa nataka kutoa na uwezo nitatoa, lakini kwa njia nzuri. Weka ardhi tu kwa wale wenye uwezo, basi watafanya ikiwa imehitajika, lakini isiwe ndio daidan, ikawa ndio daima. Na ikiwa ni mtu ambaye Allah amemruzuku ilmu, wajishukisha hadhi yako, washuka hadhi yako. Utakuja kusema kwa na wao kwani wao wafanya vipi? Mbona mambo yaenda katika misikiti ya masalafi hata siku moja sijui mimi sijasikia alhamdulillah msikiti wa masalafi eti kuna mchango watangazwa, alhamdulillah, alhamdulillah. Na si nyinyi mwaonyesha masalafi mikono mkasema wale wana nini, kwani hawana chochote? Basi Allah ndio yaleta mipango hiyo, yatokea njia hii, yatokea njia, kwa sababu hawazifukuzi. Na wale wenye uwezo wakajua kuwa hawa alhamdulillah kile ambacho wakitaka. Kwani wewe wataka nini? Tutaka mabusati msikitini, wataka pesa? Lete busati ikiwa waweza. Siku ya pili mtu ambaye ana uwezo yeye mwenyewe, hakuna mtu yeyote atamjua nani, siri yake baina yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, aleta yuwafanye. Na mfano kama huu uko katika mwezi wa Ramadhani, yatokea sana, mpaka misikiti hufanya michango kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kufuturisha watu. Kwani kuna dharura gani pale msikitini kupikwa pilau ama biriani? Hakuna dharura. Sababu iliyotupelekea kupelekwa katika udhalilifu kama huu ni hizi. Mtu ataka kutumia dini yake ndiyo kigunia chake cha kujaza mchele. Kama mmekuudhi kwa maneno haya, fanya subra, lakini ndio hivyo ilivyo, hivi ndio inakwenda. Mwisho itakuwa ni aibu, watu wadharauliwa, watu waambiwa maneno si sawa. Imran ibn Hussein alipomwona yule bwana istarjaa wa qala intaliq, ay intaliq bina namshi min hadha almakan falan naqifa inda mithla hadha arrajul, inda mithli hadha arrajul, hatusimame kwa mtu kama, twende zetu, kamuondoe yule bwana. Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul man qara'a alqur'ana falyas'al Allah 'azza wa jalla bihi فإنه سيأتي قوم يقرؤون القرآن يسألون الناس به. الحديث صحيح، هذا الحديث صحيح، صححه العلامة الألباني. وذلك أن قراءة القرآن والتقرب إلى الله بفهمه والعمل به يعتبر من أعظم الوسائل المقربة إلى الله سبحانه وتعالى. Kuisoma Qur'an, kujikaribisha kwa Allah kwa kuifahamu na kuitendea kazi, yazingatiwa kuwa ni katika njia kubwa za mja kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. وكان من جملة دعاء النبي صلى الله عليه وسلم أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. Tazama Qur'ani Amuomba Allah aijalie Qur'an ni sababu ya haya yote, kuupa uhai moyo wake, kutia nuru katika moyo, kuondoa huzuni na dhiki kutoka katika moyo. Amuomba nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na huyu aliyetajwa mfano wake, yeye anachokitaka ni kama Qur'ani ndio iwe njia ya kufanya nini, ya kula. Na hawa aliowataja yasaluna an-nasa bihi, yani yaqra'unahu limujarrad su'ali an-nas bilQur'an, waisoma Qur'an lakini malengo yao ni kuwaomba watu tu kwa kupitia ile Qur'an. Wa baadhi an-nas ittakhadha hadha al-amal hirfa, kuna wengine wamechukulia jambo hili ndiyo kazi yake, ni kazi yake ifanye. Fatakunu mihnatuhu at-ta'akkul bilQur'an, kwa hivyo kazi yake yao ni kula kwake kupitia Qur'an. فمن القراء من يجلس على أبواب المساجد أو أبواب المقابر ثم يرفع صوته بالقرآن ليعطيه الناس مالا مقابل قراءته. Wako katika watu ambao keti katika milango ya msikiti, wengine njiani haswa katika mji mahali ambapo pako busy, watu wako wengi, ukamwona soma Qur'an pale. Na wengine waweza kumwona mtu ni kipofu kwa sababu watu humuonea huruma, kwa hivyo ukamwona soma Qur'an pale. Malengo nini? Kukusanya mali. Wamsikia anyanyua sauti yake ili watu wampe. Wengine waketi katika milango ya makaburi, mtu akitoka pale ndani atakuwa na huruma, atatoa tu. Hujudia hao. ومنهم الذين يقرؤون في المآتم والمحافل, na wengine husoma katika maitima, pamekufa mtu basi huenda na hao makhurafi hao, utamwona amebeba kitabu chake kile kikwapani, huyo yuenda wenda ya ustadhi, amebeba watoto mrumbu nzima huko nyuma, wamfuata na wale watoto waona kule mbele tu kuna biriani ama kuna kalmati za jioni na nini, basi ndo malengo yao. Qur'ani enda kusoma na basi usoma Qur'ani vituko tu, namna inavyosoma subhanallah. Na katika hafalat, na kwenye hafla amealikwa hivi asome ili alipo. Fayud'auna wa yusawamuna fi almablagh almali qabla alqiraa, kwa hiyo waitwa kisha watu waketi wasikilizane kiasi gani cha mali atapewa kabla ya kusoma. Na hii sana iko Misri, hawa qurra wengi wa Misri wako namna hiyo, utaona wasoma kwenye maitima wengi sana, na mtu wajua kuisoma Qur'an, lakini hii ndio hali. Na kila ukiwa mashuhuri zaidi bei yako inakuwa ghali zaidi. وهذا كله شاهد ومصداق لقول نبينا صلى الله عليه وسلم سيأتي قوم يقرؤون القرآن يسألون به الناس. Na haya yote ni ushahidi wa maneno ya Mtume sallam. Mtume sallam aliyasema haya, watakuja watu wataisoma Qur'an wawaombe watu kwa Qur'an. وهذا من آيات النبوة وعلاماتها, hii ni katika alama za utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametabiri jambo ambalo likawa leo katika alama ya utume wake. حيث يخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن أمور أنها ستقع في المستقبل فيرى الناس أنها وقعت طبقا لما أخبر صلى الله عليه وسلم. Mtume sallam atupa habari ya mambo ambayo yatatokea yakatokea vile vile kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imebakia sehemu ndogo, lakini muda umesonga. Muda umesonga sana. Kipande kilichobakia ilikuwa nia tumalize leo, lakini inshallah tutakimalizia katika kikao cha kesho ambayo ndio itakuwa sehemu ya mwisho katika mlango huu biidhnillah ta'ala. نكتفي بهذا القدر، نسأل الله أن ينفعنا ما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.